Mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2021 majira ya saa 8 za usiku katika kijiji cha Manga kilichopo wilaya ya Handeni alikamatwa Simon Pasias Tarimo, miaka 37, dereva mkazi wa Kimara jijini Dar es Salaam, akiwa na mirungi mabunda 1685 ambayo ni sawa na kilo 133, akiwa amehifadhi mirungi hiyo ndani ya mifuko 6 aina ya sulfate kama ambavyo mnaona hapa, kwenye gari ndogo yenye namba za usajili T 569 DSZ aina ya Volvo, gari ambayo inatumika kusafirisha miili ya marehemu. Gari hii ni mali ya kampuni ya Nuru Funeral Services ambayo iko jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu awali alikuwa amebeba mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam kupeleka Makanya kule Usangi wilayani Same. Baada ya kumaliza kupeleka mwili wa marehemu, sasa akabadilisha, amepeleka mwili wa marehemu akabadilisha bangi, akabadilisha mirungi, akiamini kwamba kwa kuwa ni gari inayobeba maiti isingelikuwa rahisi askari kuishtukia barabarani na kuipekua. Sasa wakati anarudi, kwa bahati mbaya kwake na bahati nzuri kwetu sisi kama watendaji, gari hili lilipofika maeneo ya Manga, askari wetu wa doria walimsimamisha, akakataa kusimama, wakamfukuza mpaka wakamkamata, na hatimaye kuipekua gari wakakuta kuna hayo mafurushi 6 ya mirungi ambayo alikuwa ameiweka sehemu ya kuhifadhia maiti. Sasa rai yangu, watu wafanye shughuli halali. Njia za mkato kwenye kutafuta hela zina madhara yake. Kwa vyovyote vile, kwa ushahidi uliopo, tutahakikisha anafungwa, tutahakikisha anatiwa hatiani. Lakini pia gari husika ni kielelezo. Kesi ikithibitishwa mahakamani bila kuacha mashaka yoyote, hakuna ubishi kwamba gari hii itataifishwa. Sasa hebu oneni hasara, hasara kwa mwenye gari, lakini hasara kwake yeye pia, kwa sababu akienda gerezani wategemezi wake wote wanabaki kwenye hali ya utata, kwenye hali ambayo itakosa huduma, watakosa ile huduma ambayo alikuwa anawapa. Ni vizuri watu wafanye kazi halali. Hakuna njia ya mkato katika kutafuta hela kwenye mkoa wa Tanga. Watu wafanye shughuli halali ili wajihakikishie usalama, lakini pia wawe na uhakika wa kitu wanachokifanya, kwa sababu usalama wa fedha yao kwa maana ya mradi utaendelea kuwepo. Lakini pia wenye magari ni vizuri ukajua mwenendo wa gari uliomwachia mtu. Ukimpa uhuru kila kitu afanye uliyemwachia gari, haya ndio madhara yake. Sasa ukiangalia hapa, kama ambavyo nimewaambia siku hiyo, maana yake hapa ndipo panapohifadhiwa maiti, ili eneo hapa. Na hapa ndipo alipochukua haya mafurushi akayapanga. Kwa hiyo ukiwa barabarani huwezi kuona na kushtuka mapema kwamba kwenye gari kuna kitu gani. Kama unavyoona, kuthibitisha kwamba huyu alikuwa ametoka kupeleka maiti. Hii ni ile inayotumika kupakia maiti ukishashusha. Ukishashusha, badala ya watu kubeba maiti kwenye mabega au kwa namna yoyote ile, inapakiliwa hapa, inasukumwa kwenda kwenye eneo ambalo inatakiwa kwenda kuhifadhiwa. Sasa mwenzetu tunaamini kapeleka maiti, sasa amerudi kafanya mradi akiamini kwamba gari hili isingelipekuliwa. Na wasihi watu waache, kwa sababu hakuna njia ya mkato. Na upelelezi ukikamilika, taratibu zetu za awali, tutamfikisha, apeleka jalada kwa mwendesha mashtaka wa serikali tayari kwa ajili ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani.